Harmonize amethibitisha ya kuwa Kajala ni mjamzito kupitia posti ambayo Mwijaku aliliposti, posti ambayo ilikuwa ya Harmonize ambayo aliposti muda mchache uliopita, ambayo ikimuonesha alikuwa yeye na Kajala wakiwa mbugani wamevaa nguo za kijeshi na vitu kama hivyo hapo. So Mwijaku aliliposti ile posti, alikuwa ameongea vitu fulani kwamba Kajala ni mjamzito. Harmonize akaenda kwenye upande wa comment akathibitisha hilo kwa kusema Konde JR on the way, ikiwa inamaanisha kuwa Kajala ni mjamzito na mtoto ni wa kiume. Na Mwijaku akajibu kusema mashallah, mashallah. Lakini kuna maswali ambayo Mwijaku ameibuka nayo, twende ukasikilize maswali yenyewe.
E bwana, Harmonize ametuhakikishia kuwa Kajala ni mjamzito na ana mimba ya miezi 2 na soon wanategemea mtoto wa kiume Konde JR. Swali linakuja, je, unafikiri ni kweli Kajala ameamua kubeba mimba kabla hajaolewa au Harmonize amefunga ndoa kimya kimya bila kuwashirikisha watesi wake? Eh? Kwa sababu Kajala kauli yake ya mwisho anambia Mwijaku, sitazaa mtoto nje ya ndoa. Jua mtoto wote nitakayezaa ujue nimezaa ndani ya ndoa. Swali linakuja, Harmonize kaoa kimya kimya? Kwa sababu Kajala halagi maneno yake. Kajala hali maneno, hajawahi kusema kitu Kajala akaja akabadilisha maneno. No. Swali linakuja, Harmonize kaoa? Kama kaoa, kwa nini ameoa kimya kimya? Kajala anategemea mtoto wa kiume. Je, aitwe jina gani? Shusha comment hapo chini. Call me DC Mwijaku Expensive Life. Hala hala, Kajala mjamzito.